Taifa letu bado linaendelea kukabiliwa na tatizo la matumizi na biashara ya dawa za kulevya ambalo limekuwa likiongezeka hasa katika miaka ya karibuni. Vijana wengi wamejiingiza kwenye matumizi ya dawa hizi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo uelewa mdogo wa madhara ya dawa hizi, malezi duni, msukumo rika pamoja na utandawazi. Makala hii inakupitisha wewe mtazamaji wetu kufahamu ni kwa namna gani vijana wengi wamekuwa wakipotea kutokana na janga hili kubwa ambalo limekuwa likitafutiwa mwarobaini kwa miaka mingi sasa. Kulingana na taarifa ya hali ya dawa za kulevya ya mwaka 2021 iliyotolewa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, jumla ya tani 22.74 za bangi zilikamatwa kwa mwaka 2021, zikiwa ni ongezeko la asilimia 72 ya kiasi kilichokamatwa kwa mwaka 2020. Mirungi iliyokamatwa katika kipindi hicho ilifikia tani 10.93 zikihusisha watuhumiwa 1395. Kwa upande wa dawa za kulevya zinazozalishwa viwandani, mwaka 2021 jumla ya tani 1.13 ya heroin ilikamatwa nchini, ikiwa ni kiasi kikubwa kuwahi kukamatwa tangu Tanzania ipate uhuru. Kiasi hicho ni mara tatu ya kiasi kilichokamatwa mwaka 2020. Cocaine kiasi cha gramu 811.30 zilikamatwa zikihusisha watuhumiwa 100. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini, shehena kubwa ya jumla ya kilo 430.77 ya dawa za kulevya kutengenezwa na kemikali bashirifu ilikamatwa mwaka 2020 ikihusisha watuhumiwa 9, wote wakiwa ni wanaume. Juni 26 ya kila mwaka, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya na usafirishaji haramu, ambapo mamlaka ya kupambana na kuzuia na dawa hizi nchini inahusika moja kwa moja kwenye suala hili. Katika safari ya kutafuta utatuzi wa tatizo hili kupitia Mwananchi Digital, njia pekee ya kufikisha ujumbe kwa jamii na elimu kuhusiana na janga hili, tulifika maeneo mbalimbali kikiwemo kituo cha uangalizi maalum kwa waraibu wa dawa za kulevya kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kituo hicho kinachofahamika kama DAPO, yani Drug Abuse Prevention Organization, ambacho hakina muda mrefu tangu kuanzishwa kwake, mpaka sasa kimefanikiwa kusaidia vijana wasiopungua 60 ili kuwaondoa kwenye janga hili la dawa za kulevya. Kelvin Kajangwa ni mmoja kati ya wasimamizi wa kituo hiki na hapa anaeleza ni kwa namna gani basi wanakabiliana na jambo hili katika kuhakikisha linapotea nchini.
Vijana hawa ambao hufika katika vituo vyetu huwa ni watu ambao wamepitia mambo mengi na familia zao pia zimepitia mambo mengi kutokana na matatizo yao ya matumizi ya madawa ya kulevya. Vijana hawa kuna ambao wao kama wao wameliona tatizo katika matumizi ya madawa ya kulevya na wamegundua kwamba hawawezi tena kuendelea kuishi maisha yao katika hali ya kawaida wakiwa bado wana utegemezi wa vilewesho. Watu hawa hugundua kwamba wao wanahitaji msaada na hujaribu kutafuta njia sahihi za kupata msaada ambazo wameweza kuwaona wenzao wakiwa katika hali ya kuishi kwa uhuru dhidi ya utegemezi wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo wao wenyewe huja katika vituo vyetu au huongea na familia zao na kuwaleta katika vituo vyetu. Lakini pia kuna vijana ambao wao kama wao hawakugundua tatizo lao au hawakujua suluhisho la tatizo lao ni vipi, lakini familia na ndugu wamepata nafasi ya kuona namna gani maisha yao yanaangamia na kupotea. Kwa hiyo unakuta wazazi, baba au mama, shangazi, dada, kaka hujaribu kutafuta suluhisho la tatizo lile ambalo linakuwa likimkabili ndugu yao. Kwa hiyo hufika katika vituo vyetu na tunapata nafasi ya kuwapa elimu jinsi ambavyo tunaweza kupambana na tatizo lao na huleta vijana wao katika sehemu hizi. Lakini pia kituo chetu hufanya outreach programs katika maeneo au maskani za vijana ambao ni watumiaji, tukijaribu kuwapa elimu, na baada ya kuwapa elimu kuna vijana ambao hufika katika vituo vyetu kwa ajili ya rehabilitation ya maisha yao, kwa ajili ya kupata elimu ya hatua 12 ambazo huweza kumweka huru dhidi ya utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kwa upande wake Ifan, ambaye ni mmoja kati ya waraibu wanaopata huduma kwenye kituo hiki, anaeleza hapa hali aliyonayo sasa baada ya kupata msaada, huku akitoa ushuhuda kuhusiana na uraibu wa dawa za kulevya zinavyosambaratisha jamii yetu hasa vijana.
Na mimi ni mwathirika wa madawa ya kulevya.
Kiufupi, historia yangu fupi ni kwamba mimi nimetumia kila aina ya kilevi. Nilianza sigara, nikaenda katika pombe, nikaenda katika bangi na nikaingia katika unga. Kwa hiyo niliharibu kiasi kikubwa sana cha maisha yangu, kimwili, kiakili, kiroho, kihisia vile vile. Madawa ya kulevya yalifanya mimi nipoteze malengo yangu yote. Nilipoteza malengo yangu nilokuwa nayo, ndoto zangu zote, na kiasi cha kwamba nilikuja kuvunja mahusiano na familia yangu, marafiki zangu, jamii kiujumla. Madawa ya kulevya yalinisababisha kuwa mtu tofauti na yule mtu ambaye kiuhalisia niliyokuwa. Kwa mfano, nilikuwa mtu ambaye ni haribifu kwa sababu madawa ya kulevya yalinifanya kwanza kuwa mbinafsi sana. Huwa najiangalia mimi kama mimi na kutokujali mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo ikanipelekea pia kunibadilisha kitabia na mienendo.
Urahibu husababishwa na aina nyingi za vilevi, hata vile ambavyo vimeruhusiwa kutumika, pale ambapo vinatumika kupita kiasi. Na hapa William anaeleza namna ambavyo matumizi ya pombe kupita kiasi yalivyomletea madhara mpaka kufikishwa kituoni hapa.
Mi stori yangu ya maisha, kitu kilichonisababisha mpaka kuingia kwenye madawa ya kulevya nilikuwa ni shauku. Shauku la kuweza kutaka kujua vitu. Nilikuwa naona wazazi wakiwa wanatumia pombe. Sasa mi nikawa naona kwamba kuna kitu wanapata tofauti kuliko vitu ambavyo wanatumia mimi, kwa sababu walikuwa wakinywa, naona wanafurahi, maisha yanaendelea vizuri kwao. Kwa hiyo na mimi nikapata ile hamu ya kutaka kujua ni nini kinachopatikana ndani ya ile chupa. Ndo nikaanza taratibu kunywa pombe bila kujua kwamba itakuja kuwa ni tatizo kwangu. Ilifika kipindi sasa ikawa kwamba nimeanza kama starehe, baadaye ikawa ni lazima kwangu kuweza kupata pombe. Basi kama siwezi sijanywa nakuwa sina utulivu na naona kwamba kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo kaendelea maisha yakawa sasa yanaanza kuharibika taratibu. Kaingia kwenye mambo ya shule ikaniharibia elimu, kaweza kupata kutokumaliza elimu yangu kama malengo yangu yalivyokuwa. Baadaye vile vile kaingia kazini, lakini kazi nayo ilishindwa kufanyikana kutokana na kwamba hamna mtu ambaye anataka kuajiri mtu ambaye ni mlevi. Muda wa kazini mimi sijafika, au nikifika nakuwa nina hangover, nanuka pombe sometimes, lazima nipashe asubuhi kabla ya kwenda kazini. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nakosa uaminifu kuanzia kwenye familia nyumbani mpaka na sehemu nilokuwa nikifanya kazi.
Katika jamii ya Watanzania na hata popote pale duniani, waraibu wa dawa za kulevya huonekana kama ni wahalifu, hivyo baadhi yao hukamatwa na kufikishwa mahakamani ili kupata hukumu stahiki kutokana na makosa waliofanya. Lakini hali zao hubadilika ghafla na kuwa changamoto inayopelekea baadhi yao kupoteza uhai wakiwa kwenye magereza mbalimbali. Na hapa mkuu wa gereza la Ruanda, kamishna msaidizi wa magereza Ahmed Suleiman, anaeleza ni kwa namna gani basi wanakabiliana na jambo hili.
Hapo awali mtazamo wangu ni kama vile nilikuwa naona ni watu ambao wasiofaa katika jamii. Lakini kupitia shirika la WaterAid na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tulipata mafunzo mwanzoni mwa mwaka huu ambapo ilikuwa ni mwezi Februari. Katika mafunzo haya ndo nilipata uelewa zaidi wa kupitia hayo mafunzo kwamba hasa madawa ya kulevya ni nini, anayetumia madawa ya kulevya yukoje, na pengine anahitaji msaada gani kwenye jamii yetu. Kwa hiyo baada ya hayo mafunzo mimi ndo nilipata kufunguka kwamba hawa watu ni watu kama watu wengine kwenye jamii, na hivyo kwamba wanahitaji msaada, wasaidiwe. Hali walionayo hawakuipenda, na kwamba sisi kama jamii ni lazima tuwasaidie ili waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida.
Lakini mambo yote haya yatazuilika endapo mamlaka husika zitaamua kuchukua hatua mbadala kupingana na janga hili. Na hapa kamishna wa tiba kutoka mamlaka ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya nchini, Dr. Peter Mfilisi, anaeleza ni kwa namna gani wamekuwa wakipambana kutafuta mwarobaini wa suala hili.
Kazi ya kwanza ya mamlaka ni kuhakikisha kwamba inadhibiti uingiaji wa dawa za kulevya nchini, uzalishaji wa dawa hizo, lakini vile vile usambazaji wa dawa za kulevya nchini. Na tunafanya hivi kwa kuzuia sasa uingiaji kwenye sehemu mbalimbali ambazo zinaingiza dawa, zile port of entry. Kwa mfano, Sehemu kubwa ya dawa inaingia kwa njia ya maji. Kama mnavyojua kwamba Tanzania ina mpaka mkubwa wa maji kuanzia Tanga mpaka Mtwara. Sehemu yoyote wauzaji wa dawa za kulevya wanaweza wakaingiza dawa, kwa sababu tumekamata dawa Tanga, tumekamata dawa Dar es Salaam, tumekamata dawa Lindi, tumekamata dawa kwenye hizi nani maji ya mpaka Mtwara huko. Kwa hiyo wakati wowote, sehemu yoyote. Kwa hiyo ndo inakuwa ngumu wakati mwingine, lakini ndo hivyo. Lakini sehemu zingine ni hizi sehemu za kama vituo vya mabasi, viwanja vya ndege na sehemu zingine ambazo watu wanaingia kwa miguu kwenye mipaka yetu na nchi zingine.
Mtazamaji, ninaamini kupitia makala hii umejifunza mengi na kutambua hasara zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Hivyo ni matumaini yangu kila mmoja wetu atakuwa kiongozi mzuri katika kuhakikisha jamii yetu inaondokana na janga hili moja kwa moja. Makala hii imeandaliwa na Ahmar Masimba na niliyekusomea ni mimi Anna Potnes. Asante.